Kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru sana kina mama. Mmekuja tukala ngoma, tumecheza, tumefurahi pamoja. Sasa umefika wakati wa pesa. Muweze kupata hizi pesa kina mama, mfanye biashara, muweze kujiinua ndani ya nyumba zenu. Kina mama oye! Na mimi nataka niwaambie kina mama, mmeona haya mabango yako hapa, Stop Femicide. Mmeona? Tumekuwa na cases nyingi sana za gender based violence. Kina mama wengi sana wameuliwa. Na ukiangalia ndani ya Mombasa County tumekosa wakina mama karibu 6 kipindi cha miezi 3. Hapa Changamwe tumepoteza mtoto wetu ambaye nilikuwa namsomesha second chance ile ya Young Mothers. Mtoto wetu anaitwa Susan Akinyi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na wema. Pale ndani ya Kisauni tuna mtoto mdogo ambaye bado alikuwa na maono, mtoto wa miaka 11. Kuna jamaa liliweza kumshika, ni jamaa alioni haya, nimeshika mtoto mdogo likamfanya vibaya, likamuua tena likamwagia na acid. Kina mama jamani, tukemeeni, watoto wanauliwa, angalieni watoto. Na mimi nawaomba ndugu zangu ambao mko hapa, muwe wachungaji kwa hawa watoto. Maana yake hata tukisema security, kitambo security aje, lazima jirani nawe uwe na macho kwa hawa watoto. Kweli urongo? Lazima security ianze na sisi wenyewe. Ukiona kuna mtu ambaye tabia zake hazieleweki, hebu njoo uende ukaripoti aweze kuchukuliwa na kuchunguzwa. Tunaelewana kina mama? Pale ndani ya Likoni kuna mama yule Beatrice alikuwa mjamzito. Siku ya Idi akasema anaenda kwa rafiki yake kwenda kula Idi. Hakufika kule kwa rafiki yake, alishikwa hapo katikati na vijana wakamuua, wakamtupa kwa jaa. Mama na mimba. Jamani, hata kama mtu unataka kufanya kitu, mama mjamzito pia huwezi kumuonea huruma. Ni haki kina mama? Ni haki hii kina mama? Mimi naita vitengo vya usalama. We cannot continue crying every day because of loss of our women. We are losing a lot of women kwa sababu ya gender-based violence. Na ndio mnaona huyu dada yangu Zainab alizungumza, japokuwa kama mama county nataka ninyooshe kidogo. Hapa kuna baba ambao wanaangalia famili zao vizuri. Kuna kina baba wanalea kina mama vizuri ndani ya nyumba zao. Na hawa sisi tunawapongeza na tunasema Mungu ajaze vikapu vyenu. Kina baba oye! Kina baba oye! Lakini pia tunasema kuna wanaume huku nje ambao wamemuoa mwanamke. Mwanamke ni mzuri, amebeba miezi 9 mimba, akamzalia mtoto, akaitwa baba. Wewe kwa sababu unachukua mama unamuua kiunyama. Washindwe, washindwe. Kama umechoka, ni mtoto wa watu, mwache taratibu aende. Wanawake ni wengi, angalia uko mbele kama utapata mwenzako, si ni kweli? Na yeye aende pia kalea watoto wake, aweza pia kupata mwenzake, si ni kweli kina mama? Lakini unaua mama kiunyonge, unaua mama hana nguvu ya kupigana na wewe, alafu watoto wanabaki mayatima. Juzi Nairobi, mwanamume ameenda amechinja mama na watoto wake wote watatu. Jamani, nawaomba isifikieni hapo. Nawaombeni kama mama yenu, kama kimeumana, wacha mtoto wa watu ende zake. Na kina mama nawaomba, hawa waume pia wana matatizo mengi wakitoka kule nje. Anaenda anatafuta, anang'ang'ana, pengine ametembea kwa miguu akitafuta hata kibarua, anarudi nyumbani amebeba 200, wewe unamwambia haitoshi. Fujo linaanzia hapo. Kina mama lazima na sisi tujirudi. Mwenzako hata kama ni kidogo anakuletea, pokea, mwombee dua, mwambie kesho Mwenyezi Mungu atakubariki na kingi zaidi. Kina mama tunakubali, tuheshimu waume zetu, tuheshimu waume zetu. Kina baba mko hapa, hebu nione kwa mikono, mtalea kina mama vizuri, mtawaangalia vizuri, si ndio? Tukikaa kwa amani, Kuna mama anasema hapa urongo. Wewe kama huyo baba uko naye na kusumbua, njoo kwa Mama Zamzam, nitakuangalilia sehemu nimejenga huko Mwakirunge, nyumba ambayo iko na rooms 58 na vitanda ndani na chakula ndani na kila kitu ndani. Ukae hapo na watoto utulie, alafu niambie wataka biashara gani nitakufungulia. Kina mama oye! Jamani, mama yenu si mnachapa kazi? Si mnachapa kazi? Wewe ulikuwa unanizuia na hii nini na hii ndio kitu safi sasa. Kina mama jamani, mimi nawapenda sana. Ndio maana nimekazana nabisha milango. Mmeona wengine hawakupata NGAAF, lakini niliweza kutafuta wenzangu wakaja, tukafanya harambee, president akatuongezea na pesa, mkaweza kupata pesa za harambee. Kweli urongo? Wengine wakipata NGAAF, wengine wapata na nini? Harambee, si ndio? Si tuko mbele kina mama? Alafu unapata mtu anaanza kusema oh, 50,000, 100,000, hizo pesa zinaokotwa. Wale walikuwa walivifanya, waliokuwa mawina ndefu walifanya kazi, Mama Zamzam mnafanya. Sasa nikienda kutafuta kile mtakachopata, jamani, hamwezi kupokea? Si mnapokea? Ile ya Changamwe hapa si nilileta 100 100, lakini tulipoenda Nyali watu wakazidi wakawa wengi, ile ya harambee tukapeleka 50 50. Lakini leo nataka niwaambieni hapa wazi, pesa ya NGAAF haipiti chini ya 100,000, kuanzia 100,000 kwenda juu. Na tumeweka ahadi leo tutafanya biashara, si ndio? Wangapi wanasema mtafanya biashara? Kina mama ni wapi? Hizi pesa msifanye makatafunua, msitoke hapa mkaanza kugawana kidogo kidogo, alafu msione ile value ya ile pesa. Wakumbuka mimi nimehangaika sana, nimeenda mpaka kwa rais, nilifanya hapa harambee ikanilemea, nimegawa watoto wote huko, ikawa imebaki Changamwe. Nikamwambia president, jamani, mimi ni mama na watoto 6, nimenyonyesha watoto 5, nimebaki na mtoto mmoja, na huyu mtoto mmoja ndio bedroom ya Mama Zamzam ambayo ni Changamwe. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie. Akaniambia sasa wewe Zamzam unataka namna gani? Sasa nilibakia wewe sasa kama ulimaliza sasa itakuwa namna gani? Nikamwambia watoto wa Changamwe, Mheshimiwa Rais, pia ni watoto wako. Zilikuja hazikuja? Si tulikuja pale uwanjani, Mheshimiwa Rais akanipa pesa, nikaja nikaleta watoto wa Changamwe pia wakapata ile kidogo, si ndio? Ruto hoye! Ruto hoye! Kwa sababu asingenipa leo nisingekuwa nasimama hapa. Ningekuwa niko pale, ningekuwa mwanipiga piga tu makumbo, manake na nyinyi nawajua, mkikosa mnipi pumzi. Lakini hivyo hivyo huwa mwanipenda, si ndio? Tuambiwa nyumba nyumba yako hata kama yavuja, sio? Na Mama Zamzam ni mama yenu, hata kama mna mapungufu yenu. Mama ni mama, mchana mama, msiku hospitali, shuleni, sokoni, wapi kelele ya mama wewe? Sasa mimi nataka ni acknowledge timu zangu ambazo zimenisaidia kufanya hapa kazi. Timu yangu ya NGAAF, wako wapi wale wabebe mkono kina wale walifanya civic education? Nimeona hapa kina Luobe, kina Vincent, mko wapi hapa? Hebu bebeni mkono juu. Timu ya Mama Zamzam, wewe uko hapa, wewe mko hapa, sio? Timu ya Mama Zamzam, hebu tuwapatie makofi jamani. Hawa hata kama niko bunge utawaona wanazunguka kila mahali. Nikiitwa mkutano kama siwezi kufika na watuma hawa. Nami leo nataka niwashukuru sana, niwaambie ile uelewano wenu mliokuwa nao ndio leo pesa za NGAAF zimekuja.
Kwa sababu waliwafunza na leo mmepata pesa za nini? Za NGAAF. Niweze kucheza juu kidogo. Collins yuko huyo by order anajulikana huyo. Tena nyinyi Changamwe watoto wengi wenu sana wako ofisini kwangu, watoto wa Changamwe. Sasa mimi nataka niwaulize jamani, Omari Mwinyi oye! Wapi kelele ya Simba? Mheshimiwa Omari Mwinyi yuko safarini nje, lakini aliniambia Zamzamu, Changamwe ni kwako, ingia kwa marefu na mapana uweze kujinafasi. Wapi fota ya Omari Mwinyi? Jamani, mnamregesha Omari Mwinyi? Mnamregesha? Sio ni baba yenu wa Changamwe mpaka aseme basi, si ndio? Na si mnampenda na Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya. Sasa mimi nataka niwaambie kina mama, juzi na jana mliona kulikuwa na fujo baina ya ODM na UDA, si ndio? Lakini nataka nimshukuru hawa ndugu zangu Hassan Ali Joho na wenzake, na nimshukuru pia na Mheshimiwa Rais. Waliweza kukaa chini wakatengeza mambo na tukasema tusiweze kuingiliwa kama ODM. Jamani, hii si ilikuwa ni bedroom ya baba? Hapa si ni kwa baba? Sasa baba amekufa, amebaki tu hata hajaoza, tayari tunaanza kuambiwa mambo mengine. Nyinyi mnakubali kweli? Mnakubali kweli? Hapa chama ni ODM. Mimi mama ODM sina chapa kazi. Sina chapa kazi. Wale wenye kutaka kutukana watukane usiku na mchana, mimi naitwa sitishwi na lolote. Na ndio maana mimi mama Zamzam husema wamenifinya sana, lakini na mimi nawaambia ngoma ya kishenzi mchezo wa kishenzi. Kina mama oye! Ngoma ya kishenzi mchezo wanapokuja tunakuja, wakileta noma kama mbaya hapa njoo. Mimi mama yenu ningekuwa mtu wa kubabaika leo, msingekuwa labda mnapata ngapi, pengine ningekuwa nishaogopa, nimekaa mahali nalialia, lakini mimi nataka niwaambie, mimi ni Shibwari Matako. Na nyinyi nitabisha milango yote kina mama, nihakikishe mnalea watoto wenu, mnajiangalia vizuri, mnang'ara. Tunaelewana kina mama? Na kina mama mjipende. Mnajipenda? Ukipata Caroline jipake, ukipata Basi jipake. Maana hata kuna mwingine atalowana, kama mkorogo, wewe mkorogo ulijua nani? Si kina mama? Kina mama wewe. Kwani ukinunua mkorogo na pesa yako iko shida? Alafu wanapaa wajue mkorogo bei ghali bwana. Mkorogo wewe. Asante, asante sana, asanteni sana. Nataka tufanye mbio mbio, nilikuwa na wachachariza kidogo. Nyinyi mjue tu mama yenu si babaishi. Na leo nataka niseme hapa, kuna msichana wangu huyu hapa alitaka kuongea lakini ikawa muda umekwisha. Huyu hapa, mnakumbuka akiuliza kazi? Mnamkumbuka huyu? Mnamkumbuka? Hebu tumpatie makofi mtoto wa Simba huyu. Alinguruma pale mkutano wa youth. Niweze kumpa dakika moja tuweze kusalimia mbio tupeane tumcheke.
Habari zenu. Asante mama, karibu Changamwe. Kwa majina naitwa Amina. Kwanza mama, kuna matetesi kuwa mimi nimepewa kazi, sijapewa kazi. Kuna tetesi kwamba nimepewa pesa, sijapewa pesa. Tuanzieni hapo tu, yaani usije kukawa na tetesi yoyote. Kitu cha pili, mama wanasema vijana wa Changamwe hatujasoma. Hata mimi nataka kuwajibu. Sisi sote tukifanya kazi ofisini, nani atawapikia chai? Sisi sote tukifanya kazi ofisini, nani atawapikia ofisini? Sisi sote tukifanya kazi ofisini, nani atafagia? Chukueni vijana wa Changamwe, wapelekeni training, baada ya miezi mitatu minne wapeni kazi. Kusoma, sisi hata tuna nyota ya kusoma. Kuna wengine hatuna nyota ya kusoma, na huwezi lazimisha punda kunywa maji. Hiyo nataka.
Tuelewane. Wale wamesoma na makaratasi yao wachukueni, wapeni kazi kulingana na makaratasi yao. Wale ambao hawana kazi wapeni casual work. Mama, naja kwako. Nimeshukuru sana kupata kina mama ngapi, umerudi tena na kuzidi kukuombea. Mwenyezi Mungu akuzidishie na akuzidishie sana. Lakini mama, vijana wa Changamwe pia wengine wanaleta za biashara. Naomba, umesema uko na timu yako. Mama, usichoke kuja Changamwe. Njoo hata siku moja tembelea vijana wa Changamwe. Wale ambao wanataka kufanya biashara, empower them, wapatie pesa wafanye biashara. Na mama, kama wewe, kama mama, sisi watoto wa kike kwa hatuna kazi, tutetee, tutetee, tupate kazi, tusidhalilike. Na wewe ndio mama ambao tumekuchagua kwenda kututetea. Hatutadhalilika, wewe uko, tutetee na tutakupiga kifua. Leo, kesho na mpaka kesho akhera tutakushukuru. Kitu chengine mama, naomba kukuomba kama mama yetu, usisikize watu.
Ataanguka huyo.
Tia dua, muombe Mwenyezi Mungu, haya mengine yote mwachie Allah.
Ataanguka.
Maanake acha nikwambie, hakuna siku mti mkavu utapigwa mawe. Unawapiga mawe ni mti wenye matunda. Na mama, mimi nikimalizia, maanake muda hakuna, naomba kazi mwanao, naomba kazi mwanao, naomba kazi mwanao. Asante.
Wapi makofi? Ana uchangamfu na ana courage ya kupigania wenzake. Na leo Amina, nataka nikwambie katika hapa ambao amekaa hapa kuna youth group ya Changamwe ambao leo wanapata pesa ya NGAAF. Kuna youth group hapa wanapata pesa ya NGAAF. Vitekwe! Vitekwe! Petro! Na tuliona Mwatate walipata, Alpene walipata. Petro pia simpo. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo nikimalizia, asante huko Letuta mnajua. Nikimalizia nataka niwaambie kina mama wa Changamwe. Nyinyi mmezaa hamjazaa? Mmezaa hamjazaa? Leo mtu aje, unalea mtoto wako kwa shida, aje akwambie kuwa mtoto wako hawezi kuwa rais wa taifa hili. Nani alisema hiyo? Mtoto wako anaweza hawezi? Wale waliweza wana nini? Sisi tushindwe kuna nini? Hassan Joho anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Kina mama mmemzaa Hassan Joho ni mtoto wenu. Wangapi mnasema deputy president apewe Hassan Joho? Nione, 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 nione. Kwa sababu kama sisi kura zetu, kama kura zetu si makaratasi, ni kura kama kura za kawaida, tuna haki na sisi kuhesabiwa. Kweli urongo? Tuna haki ya sisi kuhesabiwa. Unaona mtu anakuja ati oh, it cannot be. It cannot be on you. Lakini hao wengine wote wanasema anafanyaje? Anatosha, si ndio? Na mwenyewe amesema angekuwa amekuja hapa, lakini nimemuita kuchelewa kama ashafika kwenye mpira. Akasema niwape salamu kina mama wa Changamwe. Mnapokea salamu Hassan Joho? Mnazipokea, mnazipokea, nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Manake yuko anaangalia live hapa sasa hivi. Anatuangalia vile tunavyofanya. Kwa hiyo mimi nataka niseme kina mama, siasa zinaenda kuanza. Waambiwa heri shetani umjuaye kuliko malaika utomjua, si ndio? Kweli urongo? Mimi nimeenda nikalia kule juu kwa president, akanisaidia pale anaweza, na nikaleta kina mama. Ninaleta hizi pesa za NGAAF, ilikuwa zinatoka kidogo, tukaenda tukalia kwake, akatuongezea pesa za kina mama. Jamani, ni kiongozi si kiongozi? Ni kiongozi si kiongozi? Tuambiwe mgala muwe na haki yake mpe, si ndio? Mgala muwe na haki yake. Jamani, si Ruto tumpe tu term yake, amalize tu term yake, si ndio? Tumpe tu term kina mama. Maana yake hakuna kiongozi ambaye wape bunge la wananchi mko hapo. Bunge mnasema ngapi? Two term ya William Samoei Ruto, si ndio? Kina mama hapa mnasema wajua nitampatia Ruto hii clip, si ndio? Wangapi mnasema two term ya William Ruto? Hey, na aje hapa Changamwe, si ndio? Mnataka nimlete aje hapa Changamwe? Aongee na kina mama na nitampa two term asubuhi na mapema, arudi amalize kazi. Wapi kelele ya William Samoei Ruto?
Mmezungumza na mimi nimezungumza, si ndio? Na si nyinyi mmesema ni two term, na si ndio leo tutampatia akuje Changamwe kwa marefu na mapana. Na mimi nataka niwaulize swali la mwisho, nianze kutoa cheki. Kina mama hai, kina mama hai, mlipokuja hapa, mlipoanza kuapply NGAAF, kuna mtu nilimuuliza kabila yake? Kuna mtu nilimuuliza wewe kabila gani? Si nimewapatia nyote checks? Si nimewapatia nyote pesa? Sasa kuna mtu anakuja hapa na siasa za ukabila. Mimi mwenyewe nimechanganya mpwani na nimechanganya mbara. Mama Mbaluya, baba Mkauma, nimeolewa na Wajaluo. Nyanya yangu mzaa baba ni Mkalenjin. Mimi ni Mkenya, si Mkenya? Mimi ni Mkenya, si Mkenya? Sisi tunakemea siasa za ukabila. Kama kuna mtu anatafuta kura ndani ya Mombasa, aje atafute kura aseme pale Makadara nitafanya hospitali itakuwa bora, barabara zimeharibika nitatengeza barabara, watoto hawasomi nitahakikisha watoto wanasoma bure. Alete sera, awache kuleta fitina. Tunaelewana kina mama? Tunaelewana kina mama? Na najua mimi siumiume maneno, nataka nimwambie Mohamed Ali, tafuta kura yako kwa heshima. Sisi Mombasa tumeishi miaka na mikaka bila kubaguana kiukabila. Hassan Joho alikuwa anawahudumia wahudumii, sio ni mpwani, lakini aliangalia nyinyi nyote, kweli urongo? Hata yule anakuja si anaangalia wote. Sasa kama yeye anakataka kutafuta kiti cha gavana, hakuna anayemzuia. Hata mimi iko siku nitatafuta kiti cha gavana bwana, kwani iko nini? Iko nini kina mama? Jamani, huyu Mama Zamzam, siku moja nikiamka asubuhi tu niseme hizi kura za kina mama bwana ni nyingi, na lazima mama achukue hichi kiti cha gavana hichi. Unakubali kunipa kura ya gavana? Mtakubali? Saa hii mimi nang'ang'ana nipate yangu ngapi? Lakini hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele kina mama, hapo mbele, hapo mbele, natosha sitoshi, natosha sitoshi. Kwanza sisi tunawahurumia tu, lakini hata tukiamua tunaamua na tunapata, si ndio? Lakini tumesema wacha tushike break, si ndio? Asante vijana. Sasa kwa vile wakati unaenda, leo najua leo tungekuwa na Baba Unga hapa, lakini yuko safarini. Mnamjua Baba Unga? Nilikuwa nimemwomba alete unga leo, lakini yuko. Mnamjua Baba Unga? Baba Unga oye! Baba Unga oye! Baba Unga anaitwa nani? Baba Unga anaitwa nani? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wapi kelele ya Aroro? Bwana, wajua kuambiana kuko, si ndio? Kusikizana ndio hakuna. Lakini mimi nataka niwaambie, Aroro huyu vile anavyokwenda, vile anavyoalia kina mama, hata kama hajasema, siku ile akisema kina mama twampa tumpi, wangapi mtampa Aroro akisema, akisema, akisema? Bwana Aroro amelea ndani ya nyumba zenu unga ukosi bwana, kilo 5 ya ngano, kilo 5 ya sima, alafu anakuongezea hapo 500 ya kununua mboga. Aroro! Sasa hawa ndio viongozi tunataka. Alafu nasikia kuna mtu anakuja anasema mafanyiwa siasa za unga. Jamani, sisi tunatoka familia ya kimaskini. Unga hata kama ni kikombe kimoja mama, ukipewa na jirani unashukuru na koroga uji watoto wanakunywa. Kweli urongo? Kama wao hawajui harufu ya umaskini, Mama Zamzam na hawa kina mama Mombasa tutajua umaskini ni nini. Yeye kama analeta unga na wewe hutaki, leta nyama bwana. Ama namna gani? Si alete mkule. Si alete, si ndio? Kwa sababu Aroro anatumia pesa yake ya mfuko. Aroro hana basari, Aroro hana sijui pesa development hana. Lakini kama analeta na wewe pia umefikiria kutoa zaka ama sadaka, Mohamed Ali pia si alete tumuelewe. Si alete tumuelewe. Na mimi nataka kumwambia hii gia unaenda nayo ukabila itakutafuna sana, manake Mama Zamzam siwezi kubali ndani ya Mombasa tuweze kugawanyishwa kiukabila. Sisi tumeelewana, tumeona huku na huku. Kwani uongo kina mama?
Akija wewe wauliza lugha kwanza, wauliza kabila ukipenda. Sisi tumependa mama, babangu alitoka huku akaangalia karembo Kabaluya pale, akasema mimi Mijikenda, lakini haka Kabaluya kamenipendeza. Na leo Mama Zamzam amezaliwa kutokana na Mbaluya na Mijikenda, si ndio? Amani hiyo, si ndio? Kwa hiyo siasa ukabila tunakemea, si ndio? Siasa ukabila tunakemea kabisa. Sasa wakati umefika, niletee kile kipochi changu niweze kumtambua.